Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo Mungu ametupa neema tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba kila kilichopotea kiroho kinaweza kurudi. Ndoto tano unapoziona, basi Mungu anataka kile kilichopotea kiroho kirudi. Huenda ulipoteza ni biashara, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni vitu vya msingi, ni cheo, ni kazi au ni nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Sasa ukiona ndoto hizi, basi jua ni nguvu ile iliyopotea inarudi. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa unachimbua dhahabu kwenye udongo au kwenye shimo la takataka na unakutana na kitu kinachoitwa dhahabu. Dhahabu ni kito cha thamani, na ukiona umekipata sehemu ambako haifai, ina maana ni kitu kilichokuwa kimepotea, kitu kilichokuwa hakionekani, sehemu ambako ulikuwa unadharaulika, haufai, hauna thamani. Mungu atakuinua, atakutukuza, maana dhahabu ni ishara ya utukufu wa Mungu. Lakini ndoto ya pili, unapoona unavuna ngano kwenye magugu. Yesu kuna stori moja akawaambia kwamba usije ukaang'oa magugu kwenye ile ngano, maana uking'oa magugu unaweza uondoe na ngano, kitu ambacho kitaleta changamoto, muda mwingine kitaleta hasara. Kwa hiyo ni muda wako wa kuamua kuondoa magugu kwenye ngano. Kwa hiyo ngano ni ishara ya baraka, mavuno, matokeo mazuri, lakini pia kwenye Biblia inaonyesha kama ni matokeo mazuri baada ya ushindi wa hasara ya siku ya mwisho ya siku ya Bwana, kwa sababu Yesu akawaambia kwamba na siku ya mwisho wavunao ambao ni malaika watatenga ngano, ngano wataiweka kwenye gara ambao ni wana wa ufalme, lakini magugu ambao ni wana wa Ibilisi watachoma moto. Lakini tatu ni ndoto unaokota Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu ambacho kimeandikwa na wanadamu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitabu hicho ni hazina kwa Wakristo au watu wote duniani wanaotaka kumuona Mungu, wanaotaka kumpokea Kristo na wanaotaka kutembea na Mungu na yote yaliyotabiriwa juu ya siku ya mwisho. Lakini nne, ndoto unashangaa unaokota kiti cha dhahabu. Kiti ni mamlaka, kiti ni ufalme, kiti ni nafasi, dhahabu ni utukufu. Kwa hiyo kuona unaokota, ukisoma kile kitabu cha Isaya 45:3 anakwambia nitakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Lakini tano ni ndoto unaona samaki wabichi ambao wako hai. Sasa ukiona unawatoa kwenye ziwa, ina maana ni katikati ya tatizo unaweza kupata faida, katikati ya kizuizi, katikati ya changamoto unaweza kupata kitu ambacho ulikuwa utarajii. Kwa hiyo ukiona hivyo, basi jua Mungu anakuwa anahitaji uchukue hatua. Mungu anahitaji ubadili maisha yako. Ndoto hizi ni ndoto ambazo zinakuonesha kwamba kuna mambo yalipotea rohoni, ila Mungu ameamua kufanikisha. Unachohitaji ni kumjua, kumpenda, kumgeukia na kuokoka na kubatizwa kama hujabatizwa, kwa sababu wokovu ni pamoja na kumkiri na kumpokea Kristo, lakini pia kubali kubatizwa ili uweze kurithi ufalme wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho ambayo tunaweka, na asilimia kubwa yanalenga kukupanua ufahamu wa kujua sauti ya Mungu, kutembea naye, lakini pia kupata matokeo makubwa hapa duniani. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.